Kama umeinuliwa kanisa, kitu ninapenda nishaurie ni kusema ya kwamba ijapokuwa kama utaweza kuinuliwa, usisahau kipandio ambacho kilikusaidia ufike kwenye uko. Sababu ni gani? Abapandake na usahau kipandio ambao kilikusaidia ufike kwenye unakuwa. Sababu ni gani? Hata kama unakuwa rais wa nchi, usisahau kama kati ya watu ambao wewe unawaongoza kuna waliokutangulia katika siasa. Angalisho, hata kama unakuwa nabii, kadiri nilivyo, kwanza ninaheshimu watumishi wote ambao walinitangulia kihuduma, sababu ninajua ya kwamba mwenye alikutangulia lazima ana moja ya zaidi ambao inaweza kukusaidia. Sikia, kama unaweza kuwa na upako wa hii ulimwengu na wa mbinguni wote, usisahau ya kwamba kuna waliokutangulia kihuduma. Sikia, hata kama mzazi wako alikusomesha katika maisha zalili na leo unajikuta unapanda ngazi, ukimsahau yule mzazi, ujue ya kwamba ana uwezo mmoja ambao lazima ukuzidi, sababu kule ulifikia, ulipanda ni kungazi yake katika maisha yake ya mateso, njoo alikuwa anakulipia somo kwa somo na ukafika. Kisha kufika, ijapokuwa yeye hajue kusema Francais, hajue kusema Anglais, angalisha, sababu lazima anajua chenye wewe haujakijua bado. Kwa nini? Alikuwa mtu mmoja, yule mtu alipokea invitation, anapokea invitation, invitation ya kuipokea ya kwenda Amerika, invitation anapokea ya kwenda mbinguni. Ule mtu jina yake ni Yohana. Yohana anaenda, eko anaenda anajisifu, anasema mie njo profete sasa watai mwi kipindi ni mimi tu. Anaenda mbinguni. Kufika mbinguni, Biblia inasema anakuta bazee 24 beko wanazunguka, bazee 24 banazunguluka kukiti. Na Yohana anafika, anaanza sarau, ajue ya kwamba bale bazee bana kitu kumsaidia. Nini kilitokea? Sikia, Yohana anasikia ulizo inafika, wanamuuliza Yohana, hey, angalia sasa, nani ana uwezo kuyafungua hii mihuri na kutuambia maana yake? Yohana anapiga macho, anaangalia chini, anaangalia juu, hakuna jibu. Anaangalia kushoto, anaangalia kuume, hakuna jibu. Wi Yohana, wewe ndio ulikuwa invité, ulitoka ukaenda mbinguni na ulikuwa unatudharau, sababu wewe ndio walikuita. Sasa ujibu. Sikia, kuna mambo mengi mengine usiyoyajua ambao lazima bakuongezee. Usiwazie ya kwamba wewe unajua yote. Kanisa, mjue ya kwamba munahitaji, bado muna haja ya kuonyeshwa maneno mengine ambayo ni mengi, ambao hata mimi baba yenu mwenye kusema hapa sijue. Ni kusema nini? Biblia inasema hivi, Yohana anatupwa na ulizo, anaanza angalia, anaanza kulia, analia. Yohana analia. Biblia inasema wazee wanamwangalia, wanasema, ah, Yohane, Yohane ulikuja unapandisha mabega. Acha kupandisha mabega. Kama leo unapata franka, ujue kama kuko benye balianza kuchuuza mbele yako, banajua kuchuuza, na neema ndio ilikufikisha pale. Wala usijiwazie na kujizania. Sikia, banamwambia Yohana, peti kuya, ulianza kusema sana, tulikuona unakuya hapa, oh, mimi naalikwa mbinguni na Mungu, unaalikwa mbinguni, mbona hivi vinakushinda? Nani ajua yeyote? Utajiloga ukijiwazia kwamba wewe unajua yote. Utajiloga ukiinuliwa na unaanza ona kama wote wenye kuwa chini hawastahili tena, utakuwa bado uko mjinga.
Wanamwambia Yohane, sogea. Yohane anasogea, wanamwambia seno, sikia jibu, uambie ya kwamba mmoja wa simba wa kabila la Bayuda, yeye ana uwezo kuyafungua mihuri. Yohane anaruka, anasema simba wa kabila la Bayuda. Mbingu yote inasema haleluya, mbingu yote inasema hosana, mbingu yote inasema Yohane ubarikiwe. Jibu lilitoka kwa nani? Kama uko mfanya siasa, angalisho. Kama uko muofisi yako, usiwazie kama wewe wa kwanza mwile ofisi. Hapana, kuna mengine mengi ya mwile ofisi ambao wewe leo unajikuta mwayo ambao hauijui na gisi utatokaka utaijua kama wakukufunulia. Angalisho, angalisho, kiburi cha uzima kisikudanganya. Ujue ya kwamba pale huko kuko balitanguliaka, kuna manabii wazee banaweza kukusaidia. Sikia, nabii kijana alikuwa na yeye, oh, mie njoo nabii wa muda, sina haja, Mungu ananionyeshaka vyote. Alikwambia usirudie njia moja mara mbili. Me nabii mzee anavala na yeye, anapanda punda, anaenda, anafika, anamwambia sema, hapana, na mimi ni nabii kama na wewe. Bwana ananiambia rudia kwanza ukakule. Akadanganyika. Angalisho na wenye walikutangulia kihuduma, angalisho na wenye walikutangulia kisiasa. Hata kama wewe ndio unakuwa rais, hata kama wewe ndio unakuwa député, hata kama wewe ndio unakuwa leo sénateur, sijue kama wewe ndio unakuwa archbishop. Hivi niko hapa kwanza, niko ninaheshimia baba yangu mwenye alinisaidia kihuduma, Bishop Ponyo Felix, ambaye ninamtaja mbele ya madhabahu. Mungu amwongezee kwa ile alifanyaka kusudi niwe kenye niko leo. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Na hata wewe Mungu atakapokuinua usizarau kipandio chenye ulipandia, ujue nani alikutosha, nani alikufikisha kwenye huko. Kumasomo ulisoma, leo unakuwa kenye huko, unasahau bazazi, unabasarau bazazi, unajiona ya kwamba wewe njoo kweli. Nabii mzee ana moja ya kukuongezea ambao usipofanya angalisho ile moja.